Tunacheza tarehe 16 hapa, mkona watu mashabiki wa Simba wanarusha makopo mle ya maji. Hamkuona?
Kwamba hatujaona sisi.
Hamkuona pale VIPB? Mashabiki wa Simba wanarusha makopo yenye maji pale.
Hatujaona.
Hamjaona? Waandishi hamfuatilii hivi vitu. Semeni mimi nilikuwa VIPB pale naona. Kwa mashabiki wa Simba fujo wamezoea. Wale wakacheze ubondia huko, wakatafute mapambano ya ngumi. Huku kwenye mpira wamevamia.
Kwa kwenye mpira hawawezi.
Ah, we bwana, mimi lazima tuzungumze hili. Mashabiki wa Simba wakatafute ngumi huko wakacheze.
Kwa hiyo unawaombea nini sasa kuelekea mchezo wa kesho, kwamba wasare au washinde?
Hebu rudia.
Unawaombea nini kuelekea mchezo wa kesho, wapate sare ama washinde?
Mimi naomba nikwambie hivi. Simba tufanye amefika yule nani Gaborone amefika hapa. Simba anatangulia anapata goli moja, anakuwa na aggregate ya goli ngapi?
Huyo Simba anakuwa na mbili
Anakuwa na mbili. Wile nani yule Gaborone afunge goli mbili kipindi cha pili. Gaborone afunge Nana anaondoka.
mbili. Simba anaondoka.
Basi. Si sare. Nyinyi mmesema sare? Simba anaondoka.
Ndio maana nikakwambia unaombea sare, unaombea ushindi.
Basi naombea sare. Sare yangu si nimekupa inakuwa mfumo gani?
Bwana huyu ni Uchebe bwana, hatuwezi kumaliza maneno, anakuwa ni mengi sana Uchebe. Shukrani sana na nikutakie mchezo mwema bwana.
Mimi nashukuru. Wewe endelea kuangalia hapa mambo yanaenda kwa mukide mukide.
Au sio?
Leo Ousmane Dembele anatufuatilia live kupitia Cristiano Ronaldo, Messi mpaka kufika saa 8.
Cristiano Ronaldo, Yes.
Tutawakuta wengi England wanafuatilia hii game.
Bwana shukrani bwana mzee Uchebe.
Mimi nashukuru sana. Mimi nashukuru.
Haya poa.
Tuendelee kupata burudani.
Haya.
Uchebe, tumeona mnyama Simba mechi yake ya kwanza ya kimataifa amepata ushindi. Tofauti hasa ni nini ambacho umekiona kati yenu nyinyi na mnyama Simba katika mechi hizi za mwanzo ya ligi ya mabingwa barani Afrika?
Mimi kwanza, Yanga inacheza mpira safi wa kuonekana kwenye ramani. Tunapata magoli yaliyopo kwenye mfumo.
Kwani kwa kina nani wanapata magoli ambayo yapo kwenye mfumo?
Sasa unauliza mtoto kuchezea vifaranga? Mwandishi, unauliza mtoto kuchezea vifaranga? Game ya Simba kuna utofauti gani na mtoto kucheza na kifaranga?
Walipata ushindi.
Ngoja, ndio maana nakwambia.
Wakapata goli la mama.
Haya basi leo tuseme hivi. Simba kipindi kesho sana cheza. Simba kesho aanze kipindi cha kwanza apate goli moja. Aggregate yake inakuwa ngapi?
Kwa mtaji wa magoli mawili.
Magoli mawili. Alafu nimpe Gaborone kipindi cha pili afunge magoli mawili. Aggregate
inakuwa 2-2 hapo.
2-2. Nani anakuwa ameaga mashindano?
Mnyama anapita moja kwa moja.
Unaonaje imekaa poa haijakaa poa?
Sijajua wewe unaonaje?
Mimi kwangu imekaa poa. Imekaa poa.
Bwana,
sasa wakiendelea wanaendelea kwenda wapi? Unataka uwanja wetu uendelee kufungiwa?
Wanasema ndio wababe wataalamu wa hizo kazi za kimataifa.
Unajua kuna utaalamu wa namna nyingi. Na ndio maana mimi leo nimewaambia Gaborone United kwamba hii taarifa nawapa Gaborone kwamba Gaborone nyinyi njooni, mashabiki tupo.
Mashabiki watawakuta.
Watatukuta, si tupo. Mimi Uchebe Yanga sifichi. Nitakuwa upande wa Gaborone kwa sababu kwa mpira walioonyesha zile dakika 90 za mwanzo kule, Gaborone alipiga mwingi we. Ile goli ilikuwa kama bomu la Mbagala tu.
Lakini wenyewe wapinzani wenu wamesema leo wanafanya comeback.
Nani hawakufanya comeback? Hivi ngoja nakuuliza wewe. Yanga hii ina mtaji wa goli 3. Alafu Wiliete aje apate goli 4 hapa.
Shuhudia kwa mnyama hapa.
Nakuuliza wewe.
Alitolewa kwa comeback hapo Uchebe.
Umeshasema, ndio maana nikakwambia ile ni mechi ya vifaranga. Umenielewa? Mtoto anacheza na nini? Na kifaranga. Yaani mtoto anacheza na mtoto, ila tuna utofauti unapokuja, huyu mtoto wa binadamu, huyu mtoto wa kuku, sio?
Sasa mtoto wa kuku ni nani?
Au anajulikana na wewe. Unataka mpaka tuseme? Kwa hiyo mimi nachotaka kuambia, burudani safi, soka safi liloenda shule ni leo. Ukishindwa kuangalia leo Yanga, kesho kama una majukumu, amka asubuhi, nenda kasali, kamuombe Mungu, mambo yako maisha yako yaende safi. Umenielewa? Ila masuala ya michezo achana nayo, kesho ni siku ya mapumziko na kuongea na Bwana muumba wako. Swala la michezo kesho ni alamu.
Chebe, kwa kumalizia, Momo ama Dudumbia, Mohamed Doumbia mtaalamu wa boli.
Huyo ndo mtu ambaye kwamba amefanya Mo Doumbia Mohamed Doumbia leo kamfanya Cristiano Ronaldo alipie Azam Max aweze kumwangalia. CR7 wa Al Masry kule Uarabuni kule. Umenielewa? CR7 si unamjua? Mfalme wa